Sasa yaani hakuna kitu kitaendelea bila nyinyi kujisajili kule kwenye mfumo, kwa sababu pale chuo kimejisajili, TIN number, barua ya RTO, vile vyote ambavyo mlikuwa mnaniletea, VIR hizi mnazokaguliwa leo zinatakiwa pia mtazi attach kwenye mfumo. Vyeti vile vya wakufunzi instructor vinatakiwa kule. Yaani zile dokumenti zote mlizokuwa mnaniletea mimi na barua yangu. Itabidi sasa leo niandike barua tena niwapatie baada ya kuwakagua, lakini natakiwa nikague vyuo, basi itabidi nifanye kwa haraka. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu.
Tunatakiwa tukae karibu sana na mfumo, yani msiogope mfumo. Kama mkipata shida mnakuja pale mnawafungulia akaunti, basi mnaendelea na hatua inayofuata.
Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, leo tumekutana na wadau wanaohusika kutoa mafunzo kwa madereva mkoani hapa. Na wadau hawa ni wamiliki wa shule za udereva, lakini walimu wanaofundisha shule hizi wakiwa pamoja na vyombo vyao vinavyotoa mafunzo haya, tukiwa na malengo makuu matatu. Kwanza kabisa kutoa elimu ya namna bora ya kutoa mafunzo, lengo likiwa ni kupata madereva bora. Lakini kingine ni ukaguzi wa vyombo hivi. Ukaguzi wa vyombo hivi ili kubaini mapungufu yaliyopo ili waweze kuyarekebisha ili kuondokana na ajali zinazoweza kusababishwa na ubovu wa vyombo. Na tatu, kufuatia uboreshaji wa mfumo wa TEHAMA katika utoaji wa leseni za udereva, tumewaita sisi Jeshi la Polisi kushirikiana na wenzetu wa TRA kutoa elimu ya namna sahihi ya matumizi ya mfumo huu wa kielektroniki katika kufuatilia taratibu zile za upatikanaji wa leseni. Lakini pia nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo, kwa wamiliki wa shule za udereva kuleta vyombo vyao viweze kukaguliwa ili tuweze kuondokana na ajali zinazosababishwa na ubovu wa vyombo, lakini kuendelea kupata mafunzo haya tunayoyatoa, tuweze kupata madereva bora.
Kwa sasa kuna utaratibu mpya kutokana na utambulisho wa mfumo mpya. Mfumo mpya unamtaka mteja mwenyewe ajihudumie.
Na zoezi hili la leo kweli tunashukuru sana na tumefurahi kwa sababu serikali iko pamoja na sisi wadau kuhakikisha kwamba magari yetu yako salama, na sisi wakufunzi tumepitia pia hayo mafunzo ya kuweza kufundisha wale madereva wawe bora barabarani.
Sisi kama wakufunzi imetupa motion ya kuona kwamba tunaweza kufanya kazi zetu vizuri na kwa ustadi, kwa kuwa vyombo vyetu viko katika hali nzuri na tunahakikishiwa na jeshi ya usalama barabarani. Kwa hiyo itatupa sisi kufanya kazi katika ufanisi na katika kutoa madereva ambao watakuwa ni kielelezo kwa taifa letu la Tanzania, na hii itatupelekea kupunguza ajali na mambo yanayoweza kupelekea katika vyombo vya usafiri. Sisi kama wakufunzi tumefurahi sana kupata nafasi hii na tumeona kuthaminiwa katika jeshi letu na tumeona kujaliwa kwamba kumbe uongozi katika taifa letu unatujali, kwa sababu sisi ni sehemu katika taifa kutengeneza madereva.
Sisi kama chuo cha VETA Arusha ambacho ni wadau wakubwa wa masuala ya usafirishaji, tumepokea kwa uzuri wito huu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kuja kushiriki kwenye zoezi la ukaguzi wa magari. Sisi kwa kweli tumefurahi kwa sababu swala hili linatusaidia kutukumbusha mara kama sehemu tumesahau, tumeteleza, magari hayajakaa vizuri, tuweze kuyakarabati yakae sawa sawa, ili kwamba tukiwa na magari ambayo ni mazuri yako katika ubora, tutatoa mafunzo mazuri zaidi kuweza kusema madereva wengi zaidi ambao wana viwango vinavyotakikana katika nchi yetu, kwa sababu tusipokuwa na madereva mahiri kutakuwa na ajali nyingi. Sasa sisi tumepokea kwamba jambo hili ni zuri, na sisi kama taasisi ya serikali tumepokea kwa wito mzuri kabisa kushika jeshi la polisi, magari yakaguliwe ili yawe bora na mafunzo mazuri kabisa kwa kutoa madereva ambao mahiri katika ufanisi na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.